Nataka uniambie siku yako ya kwanza kukutana na Platnumz.
Aya. Ilikuwa hatari.
How did you guys meet?
Kwanza yes, wakati niko Yamoto Band, Mbosso alikuwa, wakati Diamond akiwa na rekodi, anapenda sana Mbosso awepo studio nini, akipiga piga zile melody zake.
Zamani hizo.
Zamani hizo. Sasa siku hiyo Mbosso akaniambia twende wote. Nafikiri kwa ni siku ambayo anarekodi na AKA. Yes, ndo siku moja ambayo sasa tumekaa wote pamoja. Ile kukutana one time za juu kwa juu maskani nilikuwa namuona sana. Kwa ile kuweza kukutana sasa, kama tumekutana tumekaa sehemu moja, ilikuwa ni kwa Tudi. Alikuwa anarekodi na AKA, so mimi nilikuwepo pale. Nikaona sasa nikawa front, nikaona toka Mbosso anaita, nikasema ndugu yangu hujajua ninachoenda kukifanya huko, nitakuwa front kuliko uliyeitwa. Kwa kila beat ikipigwa naje natafuta melody nafanya, ndo Diamond akaona mbona kama mkali, mbona kama anaweza. Ndio hiyo siku sasa Diamond akaona kama huyu atakuwa na kitu, ila hakuniambia. Baada ya hapo nikawa nataka kutoa wimbo wangu mmoja hivi unaitwa Shikwambi. Sasa huo Shikwambi huo wakati natoka ndo cover moja ilikuwa ni baya sana, nilikuwa nimetengeneza. Kuna mwanangu alinitengenezea cover, utanisamee ndugu yangu, alinipiga rangi nyingi sana naye. Cover ilikuwa ni baya. Baada ya kupost ile cover Shikwambi si natoa na nini, akanipigia akaniambia hiyo cover ulopost sio kali. Njoo nikupe hela ya nini? Ya cover.
Wacha.
Haki ya Mungu, nikaenda Sinza ofisini kwake. Kufika pale ofisini kwake alinipa kweli hela ya cover. Lakini akaniambia, lakini huo wimbo wenyewe pia ni wa mtu ambaye anatakiwa awe ashatoka. Kwa hiyo unayetafuta soko unatakiwa uonyeshe watu uwezo wako. Nilikuwa sijamuelewaga. Sasa alikuwa Qboy pale studio. Qboy akaniambia, ujiongeze hapo wewe. Huyo anataka manake urekodi hapo ufanyaje? Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa karekodi kama ni kwa Shedi Clever, kwa nani kwa nani, wewe ambie Diamond kanituma. Afu niletee nyimbo tofauti tofauti. Sasa mimi tayari hapo nilikuwa na nyimbo nyingi sana. Nikamwambia sawa, nenda kurekodi. Nikamtumia nyimbo zangu kibao. Kumtumia nyimbo zangu kibao, Qboy akaniambia sasa huyu ana producer wake mpya anaitwa Liza, yuko hapa. Kafika huyu, ametoka si Burundi, ni wa Kigoma lakini katoka Burundi, yuko hapa. Rekodi na huyu ndio inakuwa rahisi akija kusikia ngoma. Alivyonishauri vile Qboy, nikaenda pale pale kurekodi. Nilivyorekodi pale, alivyonisikia, na hapo tayari alikuwa ashamtoa Harmonize. Alivyonisikia, alivyosikia huo wimbo tunarekodi, akaanza plani, akatengeneza script, tunashoot South Africa, sio nini na nini. Lakini utata ukaja sasa pale, bado mimi nilikuwa ni tip top.
I was gonna ask.
Ehe, nilikuwa tip top bado. Kwa hiyo nilikuwa nisijisahaulishe, nikajiona wasafi. Sasa alipofika Bostale na aliposikia wimbo naye akawa na plan, kiukweli kama tip top, kama tip top tumepata wimbo. Nikaona Mungu wangu leo taenda wapi mimi? Kwa kulikuwa kuna utata kidogo, lakini mambo yakakaa sawa.
Yo, naye unyamaza.
Sasa wapi na wapi? Kwa baadaye ndo tukafanya nini kwetu pia. Akanambia hujui nyimbo gani nitakutoa, kwa hiyo rekodi zingine ambazo uko nazo. Nikaanza na wimbo wangu wa kwetu, nikarekodi. Nilivyo rekodi watu wote wakamia kwenye kwetu. So tukaanza kutoa kwetu na ngoma zingine zikafuata.
Okay. So nataka nikuulize kitu personal kidogo.
Yeah.
Kwa umri wake Platnumz, yeah?
Yes.
Na vision ambazo yuko nazo. Yaani kama hivyo ambavyo alikuambia siku ya kwanza ulipokutana naye, hajakwambia vitu vyote lakini akaanza kuambia nitumie wimbo na nini na nini, na alivyoanza kutengeneza plans ya promotion ya video da da da. Unadhani ana akili kiasi gani?
Kiukweli kabisa. Kiukweli ni mtu ambaye anajiwazia sana na anawazia vitu vingi sana. Yaani anawaza mbele ya muda. Sio, unanielewa? Kuna vitu sometimes nikikaa naye naongea naye na nakumbuka jamaa alikuwa na maono ya mbali sana. Tena jana si juzi akanambia aliposikia wimbo wa Cabo Snoop na hit, akaona kumbe inawezekana. Niliposikia unajua mimi ndo alinisanua, niliposikia Cabo Snoop nikawaza Cabo Snoop ilikuwa ni lini? Kwa maana yake akawaza inawezekana kuhit sehemu zingine ambazo watu hawajui lugha unayoimba. Nikawaza pia kitu kingine, mtu kama Davido. By that time Davido anakuja hapa hakuwa famous, alikuwa atajulikana, lakini alikuwa ashamfuatilia. Kafanya naye number 1, ndio wimbo ambao naweza kusema kwa sehemu kubwa amemtambulisha sehemu nyingi za Afrika. Kwa hiyo akili ya kibiashara, kukaa wewe ndo CEO na sio kama una elimu unaweza kwa control watu wote, mahesabu ni akili kubwa sana. Kwa hata bila kusema kwamba ana akili kubwa, you can tell wewe mwenyewe tu ukiangalia vitu anavyovifanya, movement anazozifanya, mambo makubwa anayofanya, you can tell that he's a genius.
Someone was telling me the other day kwamba anadhani wewe ndo utakuwa mtu mwingine unayefuata kuondoka WCB. How true is that?
Hiyo na mwenyewe nahisi hivyo. Nahisi hivyo kwa sababu unajua ishatokea 2 times. Watu ambao tulikuwa tunakaa tunacheka tunafanyaje, lakini wako wanatafuta ugali sehemu zingine. Kwa kuna hiyo akili inaweza ikamjia kwamba naye Ray pia anaweza akatamani kufanya kama wenzake. Si unanielewa? Kwa hiyo hicho sidhani kama ni kitu ambacho naweza kusema kisipo kwenye akili yake. Though tuko close sana. Yaani sisi ni washikaji sana. Yaani nikwambia sana sana. So hiyo inatokea kibinadamu, lakini sifikiri kusema eti ndaondoka Wasafi.
Wewe hufikiri kwamba utaondoka?
No. Kuondoka Wasafi kama eti tuna ugomvi, nimetoka na nafanya mambo yangu, no. Kama ikifika time ambayo naona kama okay, I want to do vitu vyangu hivi na hivi, nataka viende hivi, viende hivi, everything is possible.
Nice one.